Assalamu alaikum jamani, leo nimekuja kumtembea Brother Rama muda mrefu, ni miezi 4 sasa sijakuja kumuona, lakini namshukuru Mungu nimemkuta yuko kwenye hali ya usafi na nimemkuta hapa anakula. Wakati naingia tu hapa naye anatengewa chakula alikokuwa anakula, lakini naona amemaliza kula, nikasema sasa upate wasaa mimi na yeye kuongea baada ya kumaliza kula. Salamu alaikum Brother Rama, vipi hali?
Wa alaikum salam. Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Za siku.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yani usoni nikikuona kama ni mtu una nuru kidogo, tofauti ndani ya miezi 4 hii.
Kidogo nimebadilika.
Ehe, umebadilika.
Mimi mwenyewe sijioni.
Lakini sisi ambao tunakuona tunaona.
Ndio.
Lakini pia sikutegemea kukuta kwenye hali kama hii. Unajua mimi mwenyewe nishazoea nikikuacha miezi 4 au 3 kutokuja kukuona, basi nitajua nitakukuta huko kwenye hali mbaya, sio nzuri, hujaoga, sijui nini.
Sio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini ndani ya miezi 4 ambayo mimi sikuja, nimekaa na amani na nikasema hapa nilipo nina amani kwa sababu kuna mtu ambaye yuko anamtazama nani, Brother Rama.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Vipi lakini
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
tangia tulivyoondoka kipindi hicho ni miezi mingi sija kukuona, eh?
Miezi mingi.
Na afya yako
Afya nashukuru Mungu. Hivyo hivyo kidogo kidogo vizuri.
inaendelea vizuri? Sasa hivi vipi, unafanya mazoezi?
Mazoezi sasa hivi kidogo sijafanya.
Kwa nini?
Nilikuwa nafanya fanya hapa lakini nikaja nikaacha.
Kwa nini uliacha?
Unajua tena mpaka unachoka kila ile imani yangu sasa mwenyewe nia najua kadri ninavyozidi kufanya mazoezi labda Mungu atanipa imani kidogo, unafuu fulani miguuni pale kusimama mwenyewe bila kina kisaidizi.
Kisaidizi.
Lakini nakuta ile hali ile ile tu, hata nikifanya mazoezi nikirudi hapa wapi?
Hali ni ile ile.
Hali ile ile tu.
Kwa ina maana hakuna chochote ambacho kinabadilika.
Hamna chochote kinachobadilika. Sasa mimi pale kidogo ikawa da imeniua nguvu. Naona mimi chochote kinachobadilika hakuna. Kwa nini? Najitahidi sana na hichi kidude, lakini Mungu anisaidie. Japo siku moja hichi nisikinyise nacho mkononi nisimame mwenyewe tu nijaribu kutembea hata miguu mitatu. Nijaribu siwezi.
Sasa unajua nini Brother Rama? Kwa haya maisha wewe ni kama mtoto. Mtoto kwa nini? Yule mtoto anajifunza kuanza kutembea.
Kutembea.
Ananyanyuka, anaanza kunyanyuka. Anakosa balance, anadondoka.
Anadondoka.
Atatamani anyanyuke tena akiona watoto wenzake wanatembea.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi atakubali tu, mimi nifanyaje? Nitambae.
Nitambae.
Kwa hiyo atatambaa, kuna wakati ikifika sasa Mungu anasema huu ni wakati wake sasa huyu kufanyaje?
Na Kusimama.
Kusimama. Ataanza kusimama, atapiga hatua mbili, atafanyaje?
Atasimama.
Lakini hata akisimama lazima atasimama na kisaidizi ambacho ndio maana unaona kuna wale watoto wakiwa wadogo wananunua vile vigari vile vya kutembea navyo kile.
Ndio.
Kinakuwa kama nini? Msaidizi. Lakini baadaye akizoea, si anatembea mwenyewe unamuona.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi wewe kwa sasa hivi kutokana na hali yako umeumwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na mishipa yako, viungo vyako vyote havijazoea wewe kuona umefanyaje?
Ndio.
Umesimama na unafanya movement mwenyewe, yani unatembea, kupiga hatua 2, 3, 4, 5, bado haijazoea.
Sawa sawa. Ndio. Bado.
Kwa hiyo ina maana kwa sasa hivi ni kama una viforce, yani ni kama mtoto ambaye anaanza tena kufanya movement. Kwa hiyo ina maana hapo inabidi kwanza ufanye ubongo wako urudishe fahamu, kwa sababu ufahamu kwenye miguu bado hujaja kwenye ubongo wako, kwamba ubongo wako uweze kucheza na ufahamu wa miguuni mwako, kwamba sasa hivi Ramadhani anaamka, anatembea, anatoka hapa anaenda mpaka pale.
Ndio. Ndio. Miguu.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Viungo vyako vinakuwa tayari vimeshazoea. Lakini sasa wewe inatakiwa cha kwanza ujipe subira, uwe na subira, ujue tu ipo siku utasimama, haijalishi ni siku gani, lakini kinachotakiwa ufocus nini?
Ndio.
Mazoezi.
Mazoezi.
Kwa sababu mazoezi ndo atakufanya wewe utasimama. Bila mazoezi hakuna kitu ambacho cha kufanya ufanyaje? Usimame.
Simame.
Hakuna miujiza kwamba tusubiri miujiza ya Yesu kwamba wewe ni kilema ukatembea au miujiza ya kuombewa nini, hapana.
Sawa.
Unajipa mwenyewe wewe mwenyewe mazoezi yako yafanyaje? Ya kutosha, mradi uweze kufanyaje?
Tena kutembea.
Kutembea. Kwa sasa hivi endelea tu na mazoezi. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu gani? Mwili wako unaufundisha kujua kwamba mimi natakiwa nitembee.
Ndio.
Yaani neva zako za fahamu, akili yako yote imesha stiki sehemu hii moja kwamba mimi siwezi kufanyaje?
Tembea.
Kutembea. Kwa hiyo hapo ni kama unaukumbusha ubongo wako kujua kwamba mimi nina miguu, sijakatwa miguu.
Ndio.
Kwa hiyo natakiwa nifanyaje?
Nitembee.
Nitembee. Kwa hiyo hapo sasa hivi iwe isiwe, lazima ufanye mazoezi na usichoke, yani unafanya mazoezi kila siku.
Sawa, nimekuelewa.
Kwa nini?
Nimekuelewa. Nitarudia.
Unauzoesha mwili wako. Uanze kufanya mazoezi bwana.
Nitarudia.
Mimi nilijua nitakukuta hapa sasa hivi tunatoka tunaenda kutembea huko barabarani.
Nimefanya sana mazoezi hayo. Nimefanya sana lakini
Adamu siku hiyo anarudi, nikamwambia Adamu, ndugu yangu vipi? Lama nikija ninatoka naye au ata bado. Nikasema kwa kipindi hiki miezi minne nitamkuta anambia, mwanangu sasa hapa leo nipakie kwenye pikipiki yako mizingo yako yote tuzunguke wote.
hamna bado kabisa.
Lakini mimi naamini Mungu atakusaidia na siku moja utasimama na kila kitu kitakuwa sawa.
Bado. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu akifanya wepesi huo tashukuru sana.
Vipi lakini hali ya maisha?
Maisha ndo kama hivi.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Lakini sio sana au sana.
Sio sana.
Sio sana.
Maisha.
Lakini yote kwa yote mimi nishukuru Mungu kwa sababu nimekukuta uko salama.
Ndio.
Na namshukuru Mungu. Juma vipi?
Juma yupo.
Yupo.
Jambo.
Ajambo. Na uko naye sana karibu.
Niko naye karibu, niko naye na mwanangu huyo hapo vile mkewe karibu.
Mkwe wako.
Mkwe wangu.
Mara nyingi sana ukuta uko na mkwe wako. Ndio anapenda kushinda na wewe sana.
Na ndo ananisaidia sana.
Jambo zuri. Tunaona sasa hivi mwanao amejirudi ile kama mtoto. Sasa hivi yuko anasimama na baba yake. Unajisikiaje kuona wakati huu ambapo unasema mamangu hayupo, lakini hawa watu ambao wananisapoti na wenyewe hawapo, amebakia mwanangu? Wewe unajisikiaje kwa sasa hivi?
Mimi najisikia ni furaha tu kwa sababu nikiangalia bi mkubwa ndo kashaondoka. Na mtu mwingine kukaa hapa hakuna zaidi ya Juma.
Ndio.
Na Juma naye na mkewe ndo huyo. Lazima itabidi wakae wote hapa. Wanisaidie mimi. Kwa hiyo mimi nachoshukuru Mwenyezi Mungu, bwana mkubwa yupo hapa na mkewe. Basi mimi nimeshukuru sana, naona uongo msaada naupata kwa sababu yule hata kama hayupo huyu naye mimi hapa ananisaidia.
Ndio.
Na huyu ndo ananipa msaada mkubwa sana kwa sababu yeye ndo naye
muda mwingi uko naye hapa.
Kuliko Juma. Juma yule mara moja moja tu unamkuta, lakini mara nyingi yeye mtu
Kwenda pilika pilika zake.
Lakini huyu ndo naye sana na huyu ndo ananisaidia sana.
Kwa mara nyingi uko na mkwe wako hapa.
Niko na mkwe wangu hapa.
Na vipi mtoto wako wa kike yule?
Yule mtoto wangu wa kike naye hajakuja hapa.
Tangia ile siku ile?
Hajakuja hata siku moja.
Lakini kuongea naye unaongea naye?
Sijaongea naye.
Kwa nini?
Sio mimi, yeye mwenyewe labda ndo hataki kuongea naye, kwa sababu kuna kipindi hapa alikuwa anampigia simu hata kaka yake anaongea naye. Lakini hata kumpa mwambie bwana mpe simu baba, msalimie baba, kwa anashindwa.
msalimie baba, Anashindwa kuongea na wewe.
Sasa siwezi kuelewa nini tatizo. Sababu sasa hivi yuko huko anaishi huko kwa bwana huko sehemu gani sijui huko. Kwa hiyo kakake akawa anampigia simu arudi nyumbani, ambaye hawezi kukaa sehemu bila kuolewa. Ndio kawa ugomvi huo. Yule kurudi hataki. Anang'ang'ania kule akae tu na jamaa yake.
Na yule mwanaume. Lakini sikamzalisha. Sasa akirudi hapa atapataje huduma?
Yule ilibidi ataka kumuoa. Sasa ndo aliambiwa yule arudi kwanza huko, yule akaja aje kuoa.
Aje atoe mahali aoe. Kwa maana akikaa naye kule hata
hataoa. Wanazidi tu kujikalia naye. Na ndo mpaka leo kweli.
Kwa mpaka leo ndo hivyo hivyo.
Mpaka leo hivi wanaishi tu.
Jambo hilo pia kakake amemwambia jambo zuri. Lakini hakulipokea Hakulipokea vizuri.
Hakulipokea.
Na ukimpeleleza kaka mwanao Juma, kwa nini mdogo wako hapendi kuongea na mimi au anakujibu nini?
Sasa ujue hawa ujue wako kama kulwa na doto. Ndipo mfinya huyu basi na huyu ujue Umemfinya vile vile.
Utamfinya huyu. Kwa hiyo usichokoze. Usichokoze sehemu ambapo unajua hapa utawaka.
Kwa sababu huyu kaka mtu alikuwa anaongea naye dada yake. Sasa yeye ndio ilibidi amwambie bwana wewe, Hivi toka siku ile kwa nini hata baba hutaki kuongea naye kwenye hata kumtaka hali? Sababu kuja. Sasa hata kwenye simu tunaongea mimi na wewe. Na wewe unajua mimi niko na baba.
Na kwa baba na naishi kwa baba sasa hivi.
Na naishi kwa baba. Kwa nini hutaki kusema hata bwana nikupe simu ongee naye baba?
Hapo nimekuelewa kitu.
Unaona hiyo? Yeye ndio ilibidi amwambie. Sasa kaka mtu tu anaongea naye akimaliza akata simu anaendelea mipango mingine.
Wewe wasema hawa wanajuana.
Sawa, wanajuana wenyewe. Mimi na mimi sikwambii lolote, na nyamaza kimya. Nani huyu? Dadangu bwana Zai huyu namba. Sawa.
Siku akiona umuhimu kwa baba huyu. Ndio unasema.
No.
Lakini pia cha kumshukuru Mungu kwa kuwa hata unasikia anawasiliana na ndugu yake ni jambo zuri.
Sasa hata ndio shakofishana hiyo kama rudi hataki, ndio kaka mtu kakasirika tena kama bora kate na namba yake yenyewe kafuta kwenye simu. Kaifuta na namba yake dada yake.
Atarudi. Naisi tu atarudi.
Yule naambia arudi hataki, anisikii mimi anielewi na nini.
Moja ya kitu kingine pia mapenzi bwana kuyaingilia ni shida nayo.
Ndio hivyo sasa utafanyaje?
Ni shida sana kuyaingilia mapenzi. Anaweza akasawa akakubali akaja hapa kukatokea changamoto akasema nilisema mimi nisirudi hapa, au akaja hapa mwanaume akaanza kutokumpa matumizi. Haki sisi pia wanaume tunajuana. Mtu anaweza kuwa naye pale karibu nyumbani ndo akakuthamini, lakini akiwa tena mbali wewe unashindwa kumthamini kwa chochote kitu. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo sisi tunajua. Basi sawa bwana, mimi nili lengo kubwa sana mimi kuja kukuona. Na watu pia waliniuliza Kaka Rama anaendeleaje, Kaka Rama anaendeleaje, lakini namshukuru Mungu nimekukuta huko salama. Hilo ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu
sana.
Panapo majaliwa nitakuwa nakuja kukuona siku moja mbili tatu hivyo.
nashukuru
Na mama Mai anakuchukulia dawa zako eh?
Dawa alinichukulia kaniletea hapo sasa mpaka mwezi wa 12.
Basi sawa, kuna shida. Lengo kubwa ni kuona tu afya yako kama inakuwa vizuri. Ulisema unaenda kuchukua hati.
Hati kashaniletea.
Kakuletea Mama Mai.
ili
Sasa kwa nini ulitaka hati?
Ile nilitaka kwa sababu gani? Nibadilishe jina. Niondoe jina la marehemu niweke jina langu sasa.
Jina lako mwenyewe.
Kwenye ile hati. Sababu ile hati ikikaa tu ile miaka nenda rudi bado jina lile lile, baadaye itakuwa ina tabu.
Italeta shida.
Italeta shida. Hata hivyo akina Juma jana huenda serikali ya mitaa yule mwenyekiti kawaambia hii swala hili ujue kuna sehemu mimi kuna mtu vivyo walikana hati muda mrefu. Kwa swala lao hilo kuanza kulianzia mpaka leo hilo swala limekuwa gumu mpaka leo hivi bado wanahangaika. Kwa hiyo na wewe hapa hapa umewahi mapema, jitahidi sana, afanye haraka sana hii uirekebishe mapema.
Urekebishe.
Naona isikae sana hii, inatakiwa uirekebishe mapema hii, usikae sana. Wale wamekaa sijui miaka sijui mingapi sijui wanaenda sasa hivi
Sasa hii inabidi na kwa kuwa hili jambo wewe umeliona mapema hii lishughulikie mapema. Kwa sababu gani? Kuna leo na kesho.
Ndio maana yake.
Tatizo kubwa linaweza likatokea mbeleni. Baadaye ukaacha majanga huko tena. Kwa hiyo hili ni jambo zuri. Kama umeamua hivyo basi ni jambo zuri, shughulikia. Kwa hiyo kwenye prosesi zenu mmefikia hapo?
Ndio ile kaileta jana. Wale jana ndio walienda serikali ya mitaa kwenda kumuulizia na kule kweli yule mwenyekiti, kwa sababu ile imeandikwa leseni ya makazi. Sawa, akaniuliza hii ndio hati? Nikamwambia hiyo ndio alikuwa anaitumia mwenyewe marehemu. Inawezekana hiyo ndio hati yenyewe. Sasa mbona imeandikwa leseni ya makazi? Nikamwambia sasa leseni si ndio kitu ambacho nani? Kama sasa kama muamini, nendeni kwa serikali ya mitaa mkaulizie. Kule ndio mtapata jibu. Wakaenda serikali ya mitaa hapo, wakakutana na mjumbe, mjumbe akapekua akaiangalia, akaambia hii ndio yenyewe. Hii ndio ambayo nani ya nyumba hii hapa. Naona bwana. Ila hii sasa hii inabidi nyinyi hapa mumsubiri nani? Mwenyekiti. Subirini mwenyekiti aje hapa, atakwambieni jinsi inavyokwenda hii. Kanionyesha tatizo lenu nini? Nasema sasa tatizo hili bwana, hii tunataka huyo mwenye huyo marehemu aliyokufa mwenye nyumba hii nataka tuibadilishe jina liwe la baba.
badilishe liwe la baba,
Wakaulizwa walisi wangapi? Asema iko mmoja tu, iko mmoja eh. Msubirini mwenyekiti. Hapo kuja mwenyekiti Akaambia bwana, wageni wako hawa. Kenda kaingia ndani. Kaambia bwana, sisi tumekuja muonesha yule bwana, hii hapa mzigo wetu. Kwa tuna wasiwasi kwa sababu ulikuwa tuna wasiwasi na hii leseni ya makazi. Sisi tulikuwa tunajua labda imeandikwa kivingine, lakini hii imeandikwa leseni ya makazi. Akaichukua mwenyekiti akaiangalia, akaambia story, akachukua buku lake akapekua mwenyewe. Akaiangalia sema hii ndio yenyewe. Sababu hata humu kwenye nani yangu nao si hapa hii. Huyu kweli mwenyewe na bibi huyu namjua, namfahamu. Si marehemu huyu bibi eh. Kaambia sawa. Sasa mnataka kufanyaje? Sema bwana, kuna mwanawe ndio kamwacha. Ndio tunataka tubadilishe jina, tuweke jina la mwanae.
La mwanae.
Kaambia sasa hii kama mnataka kubadilisha jina hii itabidi hii kwanza mkaite kikao cha familia.
Familia.
Kikao cha familia kikae na jirani yenu awepo, mthibitishe kabisa kama bwana tuenda kushughulikia masuala ya mirathi fulani Kwa hiyo wale wote wathibitishe kama wewe kama mtu mwingine, lakini
fulani. na waje na barua zenye saini ya wao kwenye kikao.
Naona bwana itabidi pale ithibitishwe. Naona na vile vile itabidi kwanza nyinyi muanze kuipata nani, inatakiwa kwanza, kitu cha kwanza kabisa patikane nani ya marehemu, cheti cha marehemu.
Nani cheti, Ndio.
Kwa hiyo swala la kwanza mkitoka hapo, kwanza cheti cha marehemu. Ukipata cheti cha marehemu ndio unaanza kuhangaikia sasa hii masuala ya kubadilisha hii jina. Lakini hii ukishapata cheti cha marehemu ndio sasa hapo inaanza hapo. Naenda Temeke kule, naona bwana mahakamani
kula kiapo.
Kule kuna sehemu kule watakuelekeza, utakwenda utapeleka kile cheti, utakwenda nao mzigo wako, watakuelekeza wao wenyewe kile kitu watakuwa wanakuelekeza kule.
Basi unajua basi hiyo ni process ndefu Rama, sio process ndogo.
Safari ndefu.
Ndefu kweli kweli na inahitaji moyo kweli kweli. Ndio mambo mazuri yanahitaji moyo kweli kweli.
Process yake ndefu, sio masiala Sababu hata mama Maya aliniambia, kaniambia hiyo itabidi uende mahakamani.
Sio masiala kweli.
Kwanza kipatikane cheti cha marehemu.
Sasa unajua kwa nini watu wanapuuzia kuona zile process ni ndefu sana, ndio maana wanapuuzia, lakini kuna wakati inawakuta jambo lazima wafanye hivyo. Sasa unakuta muda umeenda, cheti hata kile cha kifo sometimes hawana. Yani unaanza watu wanaanza kuvurugana. Sasa ukute ndio, lakini kwa muda huu nitakuwa rahisi. Kwa sababu gani? Cheti cha nani si ndio mnafuatilia au mnacho?
Ndio sasa bado Inabidi sasa
Hamna eh? Mnaenda kukichukua
kile sasa ndio kenda kuchukuliwa, sijui unaona kule kule mahakamani, sijui kinapatikana hapo kule, akienda sasa ndio ataambiwa kule.
Basi wakienda mahakamani nadhani wataambiwa kila kitu.
Cheti kile naona huko kwa kwenda ndio ataambiwa bwana, cheti nenda sehemu fulani ukachukue cheti.
Basi mimi nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awasimamie kwa kila jambo. Lakini kama hilo jambo unalifanya ni kwa ajili ya moyo wako, pia una ni jambo zuri. Kwa hiyo kwa kuangalia mbele zaidi nini kitafuata, kwa sababu kutakuwa kuna mizozo zaidi.
Nishaona mbali Baadaye kutakuwa na mambo mengi hapa, nishaangalia shaona.
Basi sawa, hakuna shida.
Ona ngoja nihangaikie hii mapema.
Na kwa kuwa wewe mwenyewe uko hai, hii pia itakuwa italeta Itafanya mambo mazuri zaidi.
Naona bwana. Liende li jambo, najua likisha hili na mimi nipumzike.
Unakaa kwa amani. Sasa upumzike ufe au mbona si
Napumzika yani kwa sababu wale likishakwisha lile sina kutueta kwa sababu jambo hilo ujue hilo kuna sehemu nyingine watu watataka senti ujue. Unajua mambo hayo. Sasa.
Hilo hilo yaani hilo jipange.
Sasa kumbe vipi? Sasa hivi mtu babu yako akunyoshei mpaka umpoze kidogo bwana.
Anakwambia poza injini, injini na kupata moto bila uipoze. Kwa lazima
Unaona kuzungusha zungusha tu. Ndio wanataka hela.
Watu wanaona ujiongeze.
Lakini ukijiongeza mwenyewe pale inakwenda faster.
Lakini kwa kuwa ni jambo zuri, Mungu ataweka wepesi kwa kila jambo.
Basi mimi nashukuru sana.
Unawaambia nini watu wote wanaokutazama?
Mimi naona nitizama bwana, naomba tu wanisaidie bwana. Mimi sina lolote hapa, nipo tu nimekaa hapa. Naomba msaada wao tu, kama wana bado wapo na mimi basi mimi nami niko na wao vile vile.
Ndio.
Kama uniona kama hivi wakumbuka mgonjwa wao, basi wanipe msaada japo hata viroba vya unga. Bwana, hela ya kupata kununua gesi. Jiko ninazo hapa. Pesa tu ya kwenda kujaza gesi ndio sina. Kama utakuwa unanisaidia saidia hiyo nitashukuru vile vile.
Basi sawa, Mungu ataweka pesa kwa kila jambo.
Naona bwana.
Bwana, kwa sababu mimi nishakuwa tena kiwete.
Eti kiwete. Bado utatembea wewe. Kiwete hana mguu, wewe miguu unayo. Wewe sio kiwete.
Kiwete.
Wewe ni mtu unayetembea, sema ni mvivu wa kutembea. Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani nimemsikia hapa tuko tunaongea na brother Rama, tumeongea kwa muda mrefu, lakini pia tumefurahi, tumecheka, lakini pia nadhani mmemsikia brother Rama maisha yake, lakini pia nimpe shukrani mtoto wake Juma kuendelea kumtunza baba yake na pia nimpe shukrani mke wa ndugu yetu Juma kuendelea kumtunza baba yake mkwe. Unaona kama hivi nyumba imebadilika. Kwa brother Rama kuna kabati kabisa na lina kioo. Kwa hiyo mimi nikija siku hizi najiona kwenye kioo kabisa kwa brother Rama. Yaani kumebadilika kwa brother Rama. Kwa hiyo yote kwa yote tuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kumtunza baba yetu hapa. Mungu awabariki sana, na wale wote ambao walikuwa kwa pamoja katika ND, tuko na bibi yetu Mama Nyapazi, lakini pia na leo tuko na brother letu Rama. Mungu awalinde, awazidishie kabisa kipato cha kuendelea kumsupport brother letu.